Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia masaili mbalimbali katika ilmu usuli alfiqhi. Walillahi alhamd, katika darsa yetu iliyopita ambayo ilikuwa ndio darsa ya ufunguzi, tulizungumzia katika muqaddima sehemu ya kwanza, tulizungumzia nukta chache. Miongoni mwa nukta hizo tuliangalia kwa ufupi sana historia ya ilmu hii tokea ilipoanza katika asru sahaba, na tukaangalia marahili mbalimbali ambazo ilipitia hadi kufikia kwa al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, ambaye yeye ndo anazingatiwa mwanachuoni wa kwanza kuiandika ilmu hii katika kitabu chake cha Ar-Risala, baada ya kuombwa kufanya hivyo na Al-Allama Abdurrahmani Al-Mahdi. Kisha baada ya hapo wakajitokeza wanazuoni wengine na tukaelezea na vitabu vyao mbalimbali, na mwisho kabisa tukazungumzia madarisi tatu mashuhuri, madarisi ambazo zilijitokeza katika kuiandika ilmu hii na kuiboresha na kuweka kawaidi mbalimbali ambazo hadi hivi sasa zinatumika. Ingawaje kuna wanazuoni wengine ambao walifikia hadi kuzungumzia madarisi sita, kwa mfano Ad-Doktor Abdul Karim An-Namla na wengineo waliweza kuzungumzia kwa mapana yake, lakini kwa kuzingatia levo tulioanza nayo ndiyo maana tukaelezea madarisi tatu pekee. Leo hii biidhnillahi taala, katika utangulizi sehemu ya pili, tutazungumzia nukta mbili muhimu kama zinavyoonekana. Nukta ya kwanza ni ahamiyatu ilmi usuli lfiqhi, umuhimu wa elimu hii ambayo tunajifunza hivi sasa. Ifahamike kwamba ilmu usuli lfiqhi ni miongoni mwa elimu za sheria, ni katika ulumul wasail ambazo zinamtoa mwanachuoni kutoka mahala kumfikisha katika maqasid sharia. Hivyo basi ni elimu muhimu sana, kwa sababu ndio njia pekee ambayo itamfanya mwanachuoni kufikia katika kufahamu hukumu mbalimbali za kisheria. Vile vile ifahamike kwamba katika usulul fiqhi kuna masaili aina tatu. Kuna almasailu alijma'iyya, almasailu alkhilafiyya na mwisho kabisa almasailu alijtihadiyya. Kila aina moja miongoni mwa aina hizi za masail kuna namna yake ya kutaamal na nususun shar'iyya hadi kufikia kustambit hukumu mbalimbali za sheria yetu ya Kiislamu. Kuna wanazuoni mbalimbali ambao walizungumzia umuhimu wa ilmu hii na maneno yao yanatufungua macho kuonesha kwamba ni jinsi gani elimu hii ina umuhimu mkubwa kiasi hichi. Ninukuu kauli ya mwanachuoni mashuhuri al-Imamu al-Qarafi. Huyu ni mwanachuoni katika madhhabu ya Malikia, alisema maneno mazuri sana. Alisema kwamba laula usulul fiqhi lam yathbut fi shari'ati la qalil wala kathir, lau isingekuwepo elimu hii ya usulul fiqhi, basi katika sheria yetu pasingethibiti chochote, si kichache wala kingi. Vile vile Ibn Khaldun aliwahi kusema huwa min a'dhami al-ulumi ash-shar'iyyati wa ajalliha qadra wa akthariha faida. Maneno haya yanamaanisha kwamba elimu hii ya usulul fiqhi ni miongoni mwa elimu kubwa sana za kisheria na ni miongoni mwa elimu ambazo zina faida nyingi sana. Haya ni maneno ya Ibn Khaldun yakionyesha umuhimu na faida kubwa inayopatikana katika elimu hii ya usulul fiqhi. Ni mnukuu mwanachuoni wa mwisho mashuhuri ambaye anaitwa Ibn Daqiq al-Eid, aliwahi kusema inna ilma usulil fiqhi yaqdi wala yuqda alayhi, elimu hii hukumu zake ndio zinatekelezwa, kazi yake ni kuhukumu hadi kufikia katika kustambit hukumu mbalimbali za kisheria. Ndio inampelekea mtu kuhukumu kwamba jambo fulani ni halali, jambo fulani ni haram na mengineyo ambayo tutakuja kuelezea kwa ukina zaidi biidhnillahi taala.
Baada ya kusema haya, nichukue fursa hii kuwahamasisha na kuwaelezea kwamba yeyote ambaye ana raghba na ana hamasa ya kujifunza elimu mbalimbali za kisheria, basi ni juu yake kujifunza ilmu usuli alfiqhi, kwa sababu ni elimu muhimu sana, na wanazuoni hao na wengineo wameelezea mengi kuhusiana na hilo. Tukiingia katika nukta ya pili, kama inavyoonekana, tunazungumzia rakaizu ilmi usuli alfiqhi. Hizi ndio nguzo kuu ambazo anayejifunza ilmu usuli alfiqhi inatakiwa azingatie nguzo hizi ili kumwezesha kuweza kuidhibiti vizuri elimu hii. Nguzo ya kwanza ni alhifdhu, nguzo ya pili alfahm, na nguzo ya tatu at-tatbiq. Tukianzia na nguzo ya kwanza ambayo ni alhifdhu, ni jambo muhimu sana mwanachuoni kuhifadhi, hasa hasa ukizingatia katika ilmu usuli alfiqhi kuna maeneo lazima yazingatiwe na lazima yahifadhiwe, hamna namna. Kwa mfano, kuna ayatul ahkami, kuna ahadithul ahkami, kuna mandhumati mbalimbali ambazo zimetungwa na wanazuoni mbalimbali, kuna alqawaidul usuliya. Haya yote hakuna namna isipokuwa yanatakiwa ihifadhiwe ili mwanachuoni huyo aweze kuidhibiti vizuri elimu hii. Na katika kuonesha umuhimu wa kuhifadhi, kuna mwanachuoni mmoja katika ilmu almawarith mashuhuri anaitwa Ibn Rahbi aliwahi kusema katika sehemu ya ubeti wake, fahfadh fakullu hafidhin imam. Hii ikiashiria kwamba kuhifadhi masaili mbalimbali kuna umuhimu mkubwa sana na kuna faida kubwa sana. Na nitoe ushauri kwa wale ambao ndio wanaanza kujifunza, basi na washauri wa taamal na mandhumati mbalimbali ambazo zinataalaki na somo hili. Kwa levo ya chini kabisa kuna mandhuma nzuri sana inaitwa Tashilu Turuqati fi Nadhmi Alwaraqat. Hiki ni kitabu kizuri sana na kina faida kubwa sana. Biidhnillahi taala, mtu ambaye atahifadhi na kufahamu yaliyomo, basi atakuwa amepiga hatua kubwa sana katika fani hii. Kisha baada ya hapo anaweza akahamia katika marhala inayofuata. Kuna kitabu kinaitwa Murtaqa al-Wusul ila Ilmi al-Wusul. Hiki ni kitabu kizuri sana, nacho ni mandhuma ya Ibn Asim al-Gharnati. Na baada ya hapo mwisho kabisa anaweza akahifadhi mandhuma ya Al-Kawkab as-Sati'. Hiki ni kitabu cha Al-Imam As-Suyuti, ni kizuri sana. Kwa kukusanya haya yote, hizi mandhumati zote tatu, akahifadhi mwanachuoni huyu Ayatul Ahkam, Ahadithul Ahkam, Alqawaidul Usuliyah na mengineyo, basi biidhnillahi taala atakuwa ni mwanachuoni mzuri sana, atakuwa ni mutamakin katika kustambit hukumu mbalimbali za kisheria. Na Ibn Asim Al-Gharnati aliwahi kusema katika kuonesha umuhimu wa hizi mandhumat, alisema sehemu ya ubeti wake, wanadhmu mudnin minhu kullama qasa, maana yake siku zote nadhm kazi yake mudnin minhu, husogeza karibu, kullama qasa, kila kilichokuwa mbali. Kama maarifa yalikuwa mbali, kama elimu ilikuwa mbali, kama ufahamu ulikuwa mbali, basi kwa kupitia mandhumati mbalimbali biidhnillahi taala, haya yote yanasogea karibu na hatimaye kudhibitika kwa wepesi zaidi. Na tukiingia katika nukta ya pili au nguzo ya pili ambayo ni alfahm, lazima mwanachuoni afahamu. Kwanza kabisa anatakiwa ahifadhi, kisha hatua ya pili afahamu kile alichokihifadhi, kwa sababu katika kufahamu ndio njia sahihi ya kumfikisha yeye kufahamu hukumu ya kisheria iliyokuwa sahihi. Lakini kukiwa kuna khalal katika kufahamu, maana yake hatoweza kufikia katika kustambit hukumu ya kisheria iliyokuwa sahihi, na hatimaye atatabik hukumu ambayo si sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanachuoni kuhifadhi, kisha baada ya hapo kufahamu kwa kina zaidi kile ambacho amekifahamu ili kumfikisha katika matokeo yaliyokuwa sahihi. Na nukta ya tatu na ya mwisho ni nguzo ya tatu, hii ni at-tatbiq. Tatbiq maana yake kuyafanyia kivitendo yale ambayo mtu ameyahifadhi na kuyafahamu katika usulul fiqh. Na hii ni fani ambayo inajitegemea. Wanazuoni wametunga vitabu mbalimbali Na wameelezea kwa kina zaidi kuna fani hii ambayo inaitwa at-tatbiqatul usuliyya, lakini kwa level tuliokuwa nayo hatuwezi kuyazungumzia hayo. Biidhnillahi taala, siku za usoni tutaingia kwa undani zaidi. Kutabik kitu baada ya kujifunza ndio njia pekee ya kuidhibiti fani fulani au elimu fulani, kwani kuhifadhi na kufahamu ikawa mtu ameishia hapo bila ya kuingiza haya yote katika kuyatabik, basi faida yake haitokuwa kubwa. Kwa hiyo mwanachuoni wa usulul fiqhi inatakiwa atabik kila kile ambacho amekihifadhi na kukifahamu katika nyanja mbalimbali ya elimu hii. Na wanazuoni katika upande wa tatbiq wamegawanya at-tatbiqu katika sehemu tatu. Kuna at-tatbiqu fil fiqhi, at-tatbiqu fil usul na at-tatbiqu fil adilla. Katika at-tatbiqu fil fiqhi maana yake kuna masail mbalimbali ya kifiqhi yamezungumzwa kwa undani, na kitabu ambacho kimezungumzia at-tatbiqu fil fiqhi ni Bidayatul Mujtahid cha Ibn Rushdi. Ni kitabu kizuri sana kwa ambaye anajifunza elimu hii, anatakiwa akipitie kitabu hiki kwa sababu kimeelezea at-tatbiqatu al-fiqhiyya na wameelezea rai za madhahibu mbalimbali. Hivyo na shauri kwa anayejifunza ilmu usuli al-fiqhi basi alazimiane na kitabu hiki, kwani ndani yake kuna faida kubwa sana. Na aina ya pili ya tatbiq ni at-tatbiq fil usul. Na shauri kwa ambaye anayejifunza, kuna vitabu viwili vizuri sana na vina faida kubwa sana. Kitabu cha kwanza ni Takhrijul Furu'i ala al-Usul. Takhrijul Furu'i ala al-Usul, hiki ni kitabu mashuhuri cha mwanachuoni Shihabuddin Az-Zanjani. Yeye amezungumzia namna ya kutabik usul katika furuu mbalimbali za fiqhi. Kwa hiyo nashauri faida kubwa sana itapatikana kwa atakayesoma kitabu hiki. Kitabu cha pili katika at-tatbiq fil usul ni kitabu mashuhuri pia, ni kinaitwa Miftahul Wusul ila Binai al-Furu'i ala al-Usul. Ni kitabu cha mwanachuoni Muhammad At-Tilmisani, mwanachuoni huyu wa Malikia. Ni kitabu kizuri sana na hivi vyote vinapatikana kwa wepesi katika maktaba mbalimbali. Tukizungumzia aina ya mwisho ya tatbiq ni at-tatbiq fil adilla. Wanazuoni wamegawa vitabu. Kuna vitabu ambavyo vinazungumzia ayatul ahkam ambazo zinafika zaidi ya 500, na kuna wanazuoni wengine wamezungumzia ahadithul ahkami na wametunga vitabu mbalimbali. Katika upande wa vitabu ambavyo vinazungumzia ayatul ahkam ni Ahkamul Qur'ani, ni kitabu cha Ibn al-Arabi, ni kitabu mashuhuri na kina faida kubwa sana, kwani ndani yake ameelezea namna ya kutabik aya mbalimbali za hukumu za sheria na kumfikisha mwanachuoni huyo katika kufahamu maqasidu sharia na hukumu mbalimbali za sheria yake. Na aina ya pili ya vitabu ni ambavyo vimezungumzia ahadithul ahkam. Kuna kitabu mashuhuri kinaitwa Ihkamul Ahkam. Hiki kitabu ni cha mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid, amesherehesha kitabu cha Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam ni kitabu mashuhuri cha mwanachuoni Abdul Ghani Al-Maqdisi na kinasomeshwa maeneo mbalimbali. Ndani yake wameelezea ahadithul ahkam nyingi sana. Kwa hiyo nashauri kwa ambaye anataka kudhibiti masaili mbalimbali ya kifiqhi, anashauriwa kusoma kitabu hiki, kwani atafaidika kwa sehemu kubwa sana. Kitabu kingine ni mashuhuri kinaitwa Bulughul Maram, ni kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani, nacho kimeshereheshwa na wanazuoni wengi, kwani ndani yake kuna faida kubwa. Ameelezea ahadithul ahkami kwa kuzingatia abwabul fiqhi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na shauri kwa mwanafunzi anayejifunza ilmu hii alazimiane na kitabu hiki cha Ibn Hajar, kwani ndani yake kuna faida kubwa sana. Na kitabu cha mwisho ambacho nitakizungumzia kwa leo hii ni kitabu cha Abul Barakat Ibn Taymiyyah kinachoitwa Muntaqa al-Akhbar. Kitabu hiki nacho kimepita mapito kama ya Bulughul Maram na kimeshereheshwa na mwanachuoni al-Imamu Shaukani katika kitabu chake mashuhuri kinachoitwa Nailul Awtar. Hivi vitabu vyote kuanzia katika at-tatbiqu fil fiqhi, at-tatbiqu fil usul, at-tatbiqu fil adilla ni vitabu muhimu sana, na ndio maana tumevielezea hapa.
Kuvitaja kwake maana yake ni kutoa mwanga na njia kwa anayejifunza ilmu hii, angalau afahamu wapi pa kuanzia na wapi pa kuishia. Na kwa leo hii biidhnillahi taala ndio tunaishia hapa katika darsa yetu muqaddima sehemu ya pili. Tutaendelea katika muqaddima sehemu ya tatu katika siku zinazofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.